Habari hii ni Dar24 Magazeti. Asubuhi ya leo upo nami Nuru Mbilinyi ambaye nitakusomea vichwa vya habari vilivyopewa uzito katika magazeti ya leo. Ni Agosti 31, 2017, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe. Habari zilizopewa uzito zinasema serikali yamwaga ajira mpya Kibiti, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa pili. Machinga wapewa siku 3 waondoke, habari kamili inapatikana vizuri zaidi katika ukurasa wa pili. Bomoa bomoa da sasa yasitishwa mabondeni, nayo ni habari katika ukurasa wa 3. Na katika gazeti la Mwananchi habari zilizopewa uzito zinasema Magufuli azuia ubomoaji wa nyumba 17,000 da, amshangaa mkuu wa mkoa kutofahamu kinachoendelea Dar es Salaam. Nayo TANROADS yatii amri ya mahakama yasitisha ubomoaji nyumba Ubungo Kiluvya, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Watu 30,000 wanavyowania ajira 400 TRA, nayo ni habari katika ukurasa wa pili. Na katika ukurasa wa 5, moyo wa Manji una vyuma, watoto waliotekwa waeleza yaliyowakuta kwa watekaji, nayo ni habari katika ukurasa wa 3. Na katika ukurasa wa 8, Mbatia awavaa Chadema udiwani Moshi vijijini. Na katika gazeti la Habari Leo habari zilizopewa uzito zinasema IPTL yanyimwa leseni, mambo yaliyozingatiwa na bodi hiyo kuwa ni athari hasa kwenye bei ya umeme endapo muda wa leseni ya IPTL ungeongezwa, ikiwa ni pamoja na kuendelea kulipa malipo ya capacity charge. Nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa pili. Makonda azuia utitiri wa bomoa bomoa, habari kamili ni katika ukurasa wa 5. TSN ya kwanza kusajili magazeti yake, pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa pili. Na katika gazeti la Uhuru ukweli daima, habari zilizopewa uzito zinasema Rais Magufuli apiga stop bomoa bomoa Dar es Salaam. Makonda afichua mazungumzo mazito waliofanya saa 3 usiku, nayo ni habari inayosomeka vizuri zaidi katika ukurasa wa 4. RC aagiza kukamatwa bosi bodi ya korosho, nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Shahidi azungumza asema Manji amewekwa vyuma kwenye moyo, nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Shule za serikali zisizo na ubora zifungwe, nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Na katika gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu, habari zilizopewa kipaumbele zinasema giza mikopo elimu ya juu ni 15,000 pekee walioomba ipasavyo, wengine kasoro kibao, nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Watu 56,000 wagombea nafasi 400 TRA, nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Sababu za kusitisha bomoa bomoa nyumba 300 da zatajwa, nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Watoto wawili waliotekwa Arusha waeleza walicholishwa, nao ni habari katika ukurasa wa 3. Na katika ukurasa wa pili, RC aagiza kigogo bodi ya korosho akamatwe. Basi mpenzi mtazamaji wa Dar24 Magazeti, na huo ndio mwisho wa Dar24 Magazeti asubuhi ya leo. Ulikuwa nami Nuru Mbilinyi. Basi nikusihi usiache kusubscribe YouTube channel yetu sasa ili kupata taarifa mpya kwa kila taarifa inayoingia kutoka Dar24. Na hii ni Dar24, taarifa bila mipaka.